Asalamu alaykum mwanamichezo, hujambo? Karibu. Leo ni Septemba 25 mwaka 2023. Tayari tumelianza lile juma la mbilinge mbilinge la michuano ya vilabu barani Afrika. Nchini Tanzania tunavyo vilabu vitatu ambavyo vinatuwakilisha kwenye michuano hiyo. Kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambako tuna wawakilishi wawili, Lunyasi mnyama mkali wa mwituni pamoja na Young Africans mabingwa wanaowakilisha nchi kama mabingwa kwenye michuano hiyo. Wakati Singida Fountain Gate FC wenyewe wako kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wanaisaka tiketi hiyo mbele ya Future ambao wao watakuwa pipa kuelekea ugenini kule nchini Misri. Hapa Tanzania mbilinge mbilinge za mapacha hawa wawili zinaanza rasmi wiki hii ambapo yule atacheza Septemba 30 na mwingine atacheza Oktoba mosi ya mwaka huu 2023. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Meida, shabiki wa Young Africans ambaye sasa tayari wapo Kamerigado baada ya ushindi waliopata ugenini kule Kigali, Rwanda. Sasa wanajiandaa kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Merrikh katika dimba la Azam Complex ambapo mwanangu mwalimu Yanga anapaita Bakhresa watano. Sio Azam Complex bali ni Bakhresa watano. Karibu sana tuzungumze na Meida. Meida, mambo vipi?
Bwana, mimi niko fresh, mshukuru Mungu, ya kumekucha.
Uko fresh kabisa? Mambo yanakwenda. Bana, wiki ndio hii tayari mara baada ya safari ndefu ya Kigali Rwanda, tayari nyumbani hapa mnaongoja Al Merrikh.
Mshukuru Mungu mdogo mdogo. Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulienda salama, tumerudi salama, japokuwa bado uchovu kwa mbali ndio unaishaishia, lakini inshallah maandalizi yameshakwisha kuanza kuelekea mechi ya marudiano ambayo itakuwa na Jumamosi inshallah patapojaliwa. Na sisi kama wananchi tunaanikizana pamoja na wenzetu. Najua watakuja wananchi kutoka mikoa mbalimbali na pamoja wa hapa mkoani Dar es Salaam. Hivyo ni ili mradi kwamba kwenda kutimiza ile miaka kadhaa ambayo toka mwaka 1998, basi inshallah panapo majaliwa Jumamosi tunaenda kuingia makundi.
Mna hamu sana.
Mno, kwa sababu mimi najua hata Jackie Voice kipindi hicho alikuwa bado hajazaliwa.
Kwa hiyo una uhakika kwamba sasa mnaitaka hatua ya makundi?
Yaani mpaka sasa hivi ni asilimia 50 na inshallah panapo majaliwa asilimia 50 nyingine tunaenda kuzimalizia pale Azam Complex Chamazi. Kwa ni kwamba wananchi tusilale, dua, sala kila sehemu ndani na nje ya nchi, basi inshallah twende tukafuzu makundi ya klabu bingwa Afrika.
Vita hii Al Merrikh mlianza vizuri kule ugenini Kigali Rwanda, magoli 2-0. Hapa na shaka ni mtaji mzuri kuelekea kwenye mechi ya nyumbani, kwa maana kwamba mechi ya mwisho ya kuhitimisha hatua ya kwenda kwenye hatua hiyo ya makundi. Mnaiona kama ni taa ya kijani kwenu Yanga Afrika?
Of course unajua mpira wa miguu bwana una matokeo matatu. Kocha msingi tu ni kwamba benchi la ufundi tuheshimu Al Merrikh wale, ili mradi ni kwamba tuingie uwanjani kama sisi ndio ambao tumefungwa, ili mradi kwamba tuweze kukamilisha adhama yetu ambayo tumejipangia kwa mwaka huu. Unajua na uongozi wa klabu yetu chini ya Rais Engineer Hersi umesema kwamba nia na madhumuni kwa msimu at least tuingie tu makundi, lakini kwa Yanga hii naiona kabisa ile nusu finali. Nusu finali naiona.
Mnahofia Al Merrikh, ndio maana mnadhani kwamba mnafikiri kuingia kama timu ambayo imepoteza mchezo?
Unajua siku zote ukishaingia kama umeshinda maana utarelax. Umeona? Kocha msingi tuingie kama Simba ambaye amejeruhiwa, ili mradi kwamba pale mwituni waende watatueleza, watatoa watoi.
Au Al Merrikh sio timu ya kubeza.
Watatueleza. Anajua na siku zote anakuambia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwenyewe. Kwa ni kwamba iwe mvua iwe jua, wale jamaa watatusamehe tu, hakuna namna.
Chamazi.
Chamazi.
Mara mwisho pale kucheza kwenye mchezo wa kimataifa mlishinda magoli 5-0, na bahati mbaya ama nzuri mlianza na 2, baadaye mkashinda magoli 5 dhidi ya Sasi Djibouti. Sasa hivi Al Merrikh na wenyewe pia mlianza nao na magoli 2. Mnayatamani haya matano?
Unajua moja kati ya pitch nzuri sana ambazo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans waga wana enjoy ni basi wakiwa pale Chamazi. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba tutegemee mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Unajua sasa hivi Yanga ukiachana na kucheza mpira pia inaelimisha na kuburudisha. Umeona?
Elimu hiyo inatokaje?
Kwa hiyo hii elimu inatoka kwa sababu kuna wengine wanapoiangalia Yanga moja kwa moja unaona kabisa timu zao nyingine hazichezi vizuri kama Yanga. Kwa hiyo unakwambia bwana, kuiga inaruhusiwa. Kwa hiyo mnapoona pale mnaweza mkaiga pira la Gamondi, basi na nyie kuko kwa nyonyo, basi mkaiga na nyie pia mkapata burudani.
Yaani kuna timu haichezi vizuri inajifananisha na Yanga?
Au unajua kila siku mambo yanabadilika. Hata mifumo ambayo Dar es Salaam Young Africans kwa tunatumia kwenye msimu uliopita na misimu mingine, na sasa hivi ni mpira ambao ni falsafa ya mwalimu mpya amekuja na game plan ya mchezo imebadilika. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanapiga, ukitaka sex football wanakupa, ukitaka romance football wanakupa. Kwa hiyo ni wewe tu.
Kuna football inaitwaje?
Kuna sex football na kuna romantic football.
Hiyo romance football ina tofauti gani na sex football?
Yaani manake hiyo kwa sababu kwanza kuna romantic, alafu kuna romance, alafu kuna sex. Kwa hiyo manake Yanga wanakupiga kutokana na wewe aina ya mpira utakaotaka. Ukiwa msumbufu zaidi unapigwa sex football, ukiwa sio msumbufu zaidi unaweza ukapigwa romance football. Kwa hiyo ni kwamba Al Merrikh wajiandae. Lolote litakalowakuta basi Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Mliumia sana kushinda goli moja dhidi ya Namungo.
Unajua kila game ina game plan. Nadhani uliona wachezaji wetu walitumia nguvu nyingi sana kwenye mechi ambayo tulicheza Ethiopia kule, na hivyo basi ilikuwa yes, walitumia nguvu nyingi sana. Ndio maana uliona wale jamaa wana mabavu sana. Kwa hiyo mimi nilitegemea kuwa na game aina ile, kwa sababu wachezaji walirudi wakaingia kambini moja kwa moja, then wakarudi tena wakacheza ile mechi, walikuwa bado wamechoka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tumepata muda wa kupumzika na inshallah wananchi waenda kupata burudani Jumamosi.
Mnazimisi tano.
Yani jinsi watakavyoingia wao, unajua hii Yanga sasa hivi nakutibu kutokana na aina ugonjwa unaoumwa. Kama ni malaria utachagua ni mseto, sawa, au dawa nyingine. Kama ni homa, hivyo utakutibu kutokana na aina ya ugonjwa unaoumwa.
Kwa namna ambavyo mnawatazama El Merreikh wenzenu, kumbukumbu za mara ya mwisho kwa timu kushinda ugenini na wakatolewa, nakumbuka ni Simba walishinda dhidi ya Jwaneng Galaxy magoli 2 ugenini, wakaja nyumbani wakafungwa magoli 3-1. Inaweza kuwa somo kwa upande wenu
Unajua, na ndio maana nimesema mwanzoni kwamba sisi lazima tuingie kama sisi ndio ambao tupo nyuma, ili mradi kwamba tuweze kupambana, kwa sababu mimi ninachoamini ndani ya kipindi cha kwanza tukishapata goli moja mechi inakuwa imeshaisha. Kwa cha msingi tu ni kwamba sala na dua kwa wananchi popote pale walipo. Inshallah tuenda kuandika historia nyingine. Najua kuna watu wengi ambao kipindi ambacho Yanga mara ya mwisho mwaka 1998 alikuwa ameingia makundi ya klabu bingwa Afrika walikuwa bado hawajazaliwa, na sasa hivi inshallah wanaenda kuandika historia.
kwa namna ambavyo club bado ina haha kutafuta ni nani wampe siku yake. Na mara mwisho tunazungumza na Ali Kamwe alisema wanatoa room hii kwa mashabiki kupendekeza iwe siku ya nani El Merreikh. Maida, wewe ukiambiwa iwe siku ya nani unamchagua nani?
Mimi nadhani hiyo siku ya Pacome Zouzoua siku hiyo. Siku hiyo kama ni sio kama ni bleach unapaka kichwani, kama una unga wa dona wa sembe unapaka kichwani, basi ili mradi tu tuadhimishe siku yake.
Mnataka kufanya nini kwa siku ya Pacome? Siku ya Pacome Zouzoua.
Zouzoua, yeah.
Yaani mmeona kwamba anastahili kuwa heshima kwenye mchezo huu wa kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi.
Yes, of course, hata ukiangalia moja kati ya wachezaji ambao aliperform sana kwa kiwango kikubwa kwenye mechi ambayo tulicheza pale Pele Stadium Kigali, ni moja kati ya wachezaji ambao waliupiga mwingi sana na walitoa nafasi nyingi sana kwa ajili ya wachezaji wenzao kufunga, naye pia alipata baadhi ya nafasi lakini haikuwa bahati yake. Basi inshallah mimi naamini Jumamosi hii nafasi itakuwa vizuri zaidi kwa upande wake.
Na siku utashuhudia mabati kweli kichwani.
Siku hiyo itakuwa ni hatari. Siku ni watu wenye bleach wapake, sisi wengine tutapaka unga kichwani hivyo. Na ikiwezekana next game tukishingia makundi iwe ni Aziz Ki. Siku ni vipensi tunakuchomekea.
Sasa zikisi itakuwa mambo ya vipenzi tena alafu na itakuwa hatari siku hiyo.
Haya itakuwa noma sana.
Hivi uwanja Chamazi nyewe mmeufanya nini?
Unajua niliona ile interview
Kisugu ambayo nilifanya naye.
ya Kisugu. Ya. Unajua siku zote wanakuambia mfamaji ache kutapatapa. Umeona eh? Kwa hiyo rafiki yangu Kisugu nimwambie tu uwezo wa timu yao kwa sasa hivi muunganiko maybe watapata ligi ikiwa inaisha. Na sisi tunakuwa tumeshamaliza wakati yani Mei mwakani ligi inapoisha wao ndio muunganiko wanaopata.
Yaani muunganiko ataupata Mei mwakani.
Kwa hiyo niseme tu ya kwamba watasubiri sana na waendelee kusubiri.
Sasa muunganiko wao utakuwa na faida gani wakati ligi ndio inaisha?
Ndio maana yake wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Ubingwa mimi nachukua tena. Yani unajua uzuri wa ligi yetu ya Tanzania haiamuliwi kwa penalty kama ilivyokuwa ngao ya jamii kwenye kale kakombe kambao. Umeona eh? Kwa cha msingi safari hii tunaenda kwenye dakika 90 tunakuadhibu.
Ndio kamba wako mlikafanyia paredi hapo.
Ndio ninachosema hivi, kakombe kenyewe kabaya kale bana. Umeona? Kwa hiyo
Ako kambao ambako mliweka paredi.
acha nao wafurahi kwa sababu baada ya miaka miwili walikuwa hawajachukua hata kikombe cha kahawa, basi acha nao enjoy. Unajua sisi ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan na ni wasikivu. Tulisikia maombi yake kwamba kuna wengine ambao wanapata tabu sana, basi tukasema tuachie tu hicho.
Lakini unadhani ni kwa nini Simba hapati matokeo mazuri kwenye uwanja wa Chamazi?
Au unajua sasa, unajua kwa sisi Yanga ukiangalia Vic Town picha yetu ya mazoezi ni picha ambayo inafanana sana na picha ya pale Azam Complex Chamazi. Sasa ukiangalia ule uwanja ambao wanafanyia Simba kule Bunju ni sawa sawa na shamba la bibi, na ndio maana Simba wanakimbilia sana shamba la bibi. Kwa kienda Chamazi kule ni viwanja ambavyo hawawezi. Yaani unajua kuna aina za viatu ambavyo wachezaji wanacheza kutokana na aina ya uwanja. Sasa viatu vya kuchezea kwenye pitch kama Azam Complex Chamazi wanaenda na viatu vya kuchezea shamba la bibi. Kwa ni vitu ambavyo ni tofauti.
Ndio maana hawawezi. Kwa changamoto ni uwanja wa mazoezi.
Kocha msingi tu uwanja wa mazoezi. Unajua ni viwanja kama vile Simba hawajavizoea. Simba ameshazoea viwanja kama viwanja vya Kinesi, ndio viwanja ambavyo Simba amezoea Bandari.
Nyasi bandia.
Kwa hiyo unapompeleka Chamazi pale unakuwa unampa tabu sana.
Anateseka.
Anakuwa hajazoea.
Na ni muda mrefu kweli kweli anapata shida sana uwanja wa Chamazi.
Yaani unajua ni kama vile mtoto wa sisi ambao tumekulia kwenye familia za kimaskini, unapompa pizza wakati yeye kameshazoea kula maybe tuseme ugali na mandondo, umeshaelewa, au makande. Sasa unapompa pizza unakuwa unampa shida kidogo.
Anapata tabu, anajua hapa nakulaje tena hapa.
Anapapatuka, kwa maana yake mwisho wa siku anaweza hata akatapika.
Kuna baadhi wanasema timu yao haichezi vizuri, kuna wengine wanafurahia ushindi mzuri wanaopata, hususan magoli mengi zaidi ya magoli matatu ambao wanayapata. Ninyi wenyewe mkiwaangalia wapinzani wenu hawa wanawapa ushindani kiasi gani kwenye mbio za ubingwa?
Mimi unajua kwa upande nikiangalia Simba, unajua moja kati ya games ambazo nilikuwa napenda kuangalia sana Simba ni misimu miwili iliyopita, ni mpira ambao ulikuwa unanivutia. Unajua kwa sasa hivi mpira ambao anacheza Simba uelewi beki nani, kiungo nani, mshambuliaji nani. Maana unaweza ukashangaa tena
Si ndio kucheza tikitimu hiyo ambayo inaruhusiwa?
unamuona Onana tena yupo kama kule kwenye, yupo kwenye beki Chemaloni, unamuona yupo kuko anashambulia. Kwa ni vitu ambavyo unajua formation ambazo Simba walikuwa anacheza ni tofauti na formation ya msimu.
Si ndio kitimu inaruhusiwa?
Maybe naweza nikasema ni game plan ya mwalimu, lakini ukiangalia kwa sisi Yanga, mimi ninachoomba waziri wa afya, mimi ninachoomba serikali kwenye bajeti ya mwakani iweze kutoa ma TV pamoja na vingamuzi vya Azam hospitalini, kwa sababu wanapoangalia pila Gamondi asilimia kubwa ya wagonjwa watapona.
Umesemaje wewe?
Namuomba waziri wa afya kupitia kwa serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, bajeti ya msimu unaokuja wa mwakani ikiwapendeza waweze kutoa TV kwa mahospitali yote Tanzania pamoja na vingamuzi vya Azam.
Umi mwalimu.
Pindi pale mechi za Yanga zinapochezwa wale wagonjwa wasogezwe pale kuangalia burudani ili waweze kupona.
Wodini sasa unazungumzia wodini sasa kwa TV.
Yes, watapona wengi sana, watapona wengi sana.
Mpira wa Yanga huo.
Watapona wengi sana.
Bana
Ili pila Gamondi, ndio maana nimesha kuambia sasa hivi Yanga unaweza ukapigwa sex football, ukapigwa romance football, ukapigwa romantic football. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe.
Utake lipi?
Mtaka kipi huyu? Upewe.
Yote matatu anaweza kapigwa kwenye mechi moja.
Hiyo sasa ndo tulimpiga yule JKT Tanzania kwa sababu alileta ubishi kwanza. Ndo
Alileta ujeshi, mantiki, romance na sex vyote kwa wakati mmoja.
tukampiga ile. Yes, kwa pamoja.
Tuambie neno lako la mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Al Merrikh ambao kimsingi umeichagua kama iwe siku ya Pacome.
Bwana, kwanza kabisa naomba wananchi wenzangu, wanachama pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Jumamosi utakuwa ni mtoko wa nchi, kwenda kuheshimisha nchi, tunaenda kuandika historia ya kuingia makundi klabu bingwa Afrika, na vile vile kama sisi wana Yanga Friends Forever, hivi ninavyokuambia tayari tumeshajaza costa 4. Yes, na
Yaani na hapo Chamazi pia mna kamtindo ka Costa.
tumejaza costa 4 tayari na tumeshawalipa madereva. Kwa tunachokisubiria tu ni kwamba
Hamtaki yale yalotokea kwenye safari ya Rwanda.
ya mpira kwetu ni starehe, na ndio maana sisi costa moja inabeba tu watu 20. Sio wale mabsola sio ya kuning'inia kama daladala za Mbagala. That's Yanga Friends Forever.
Hamtaki. Bana, shukrani sana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Nazungumza na Meida huyo akituambia tayari wameichagua kama Pacome Zouzoua siku ya Jumamosi ya Septemba 30 mwaka 2023. Ni maoni yake, bado klabu haijatangaza iwe siku ya nane, lakini anafikiri itakuwa siku nzuri ambapo wananchi watapiga vitu fulani hivi kichwani kwa ajili ya kuhakikisha wanaadhimisha upendo kwa mchezaji wao Pacome Zouzoua El Professor, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas. Jina langu la Alhaji Zubeir Mputa, niko na Jackie Kivoice.